Ndio inakuwa changamoto.
Kufikiria huo uwezo.
Unakuta kwanza namna hata yenyewe ya kutumia hizo asilimia unazozizungumzia hao.
Wewe unaambiwa tu yule, sikiliza, Isaac Newton alikaa siku nyingi bila kula, akakaa chini ya mti, yani kama siku, yani njaa ilikuwa inamuuma, amekaa chini ya mti, embe likaanguka, lakini ya kuliokota kuanza kula, akawa anajiuliza limeangukaje, imekuwaje mpaka likaanguka?
Mm. Eh.
Mbongo sasa. Ah, asante Mungu. Umeona hapo mafikirio ya msalamu kama akaja na force.
Yani yani ile thinking ile ya kwamba hiki kitu kimetokana na nini, mafikirio yale ya kwamba hiki kitu sisi wabongo hatunako kitu, sisi tunachojali ni matokeo yako kitu.
Yeah. Ye akaja akalifikiria hiki limeangukaje angukaje, imekuwaje? Mbona mengine yananilii? Kwa nini likiiva tu ndo lianguke?
Wewe unakuta mwisho wa siku anajaribu ku determine kwanza
Yeah.
kitu kimetokana na nini, yani source.
Anasema alijaribugi umeme, sijui pale ndo alikufa, alikuwa anajaribu kama umeme utaua watu.
Eh, yana alifika mbali na wanasayansi na akili zao.
Yes, anatengeneza kitu mara ya kwanza anajiuliza utaua watu au vipi?
Eh,
Oh, akafa
ya kutoboa.
kwa ajili ya watu wote. Ndio maana sasa hivi watu mnaona umeme kuwa ni hatari.
Ni hatari kweli, sio poa. Kuna wanasayansi of course uwezo wao ulikuwa ni mkubwa sana
Yeah.
kwenye masuala ya discoveries. I say